Karibu tena. Muungano wa wamiliki wa matatu nchini umepinga vikali ilani ya kupiga marufuku usafiri nyakati za usiku. Wanachama hao wanadai halmashauri ya usalama barabarani NTSA imetumia ilani hiyo kama mojawapo ya harakati za kufunika utepetevu wao kazini. Willy Lusige anaarifu.
Muungano wenye matatu umetaja hatua ya mamlaka ya usafirishaji na usalama barabarani kupiga marufuku safari za usiku za magari ya umma kuwa isiyo na faida na hujuma kwa sekta ya usafiri na uchumi.
Is that a solution really to sorting our numerous road crashes that do occur on our roads? No, it is not. There are other options that the NTSA director should have taken. And we believe possibly this is an unilateral kind of decision.
Hii ni kando na kulaumu NTSA kwa hatua anazochukua kama vile kupiga marufuku baadhi ya magari yao barabarani.
We demand that the National Transport and Safety Authority rescinds the suspension meted out on Kinatwa, Mariba, Sacco immediately. These suspensions are not ascribed in the Traffic Act Cap 403 and the NTSA Bill 2012.
Wakizungumza katika mkutano na wanahabari jijini, wametaka serikali kujenga matuta katika eneo la Salgaa ambalo ni maarufu kwa kutokea ajali nyingi ili kupunguza msururu wa ajali. Sasa wameiomba serikali kupiga msasa vyuo vya mafunzo ya uendeshaji magari vikidaiwa kupeana mafunzo yasiyo ya kiwango kinachofaa. Utendakazi wa NTSA umesutwa wakidai kuwa maafisa wake wamekuwa wakijihusisha na ufisadi.
Kuna haja ya kurestructure NTSA totally, kutoka kwa Director General, kutoka kwa haya mwingine wanaitwa directors, which in the real sense they are departmental heads. We clean up. Let's have a new beginning.
NTSA ilitoa ilani ya kupiga marufuku magari usafirishaji wa umma usiku baada ya ajali iliyotokea Migaa na kuwaua abiria 36 huku wengine wakijeruhiwa. Willy Lusige, KTN News.